Kuitikia wito. Naitwa Zamaradi ambaye nimekaa hapa mbele yenu, na siku ya leo kama ambavyo mnafahamu kwenye nchi yetu industry ya filamu ni industry ambayo iko kwa muda kidogo, lakini kuna kama siwezi kuita downfall, lakini kuna kama kupoa fulani ambapo kulikuwepo na kuna vitu vingi ambavyo vimepitika. Lakini siku hii ya leo kuna kitu fulani ambacho ni kikubwa mno kwenye industry ya filamu ya kwetu hapa Tanzania, naweza nikasema hivyo. Na si kikubwa kwa sababu ya uzinduzi wa filamu ama kuitambulisha tu filamu. Ni kikubwa kutokana na athari yake chanya ambayo imekuja nayo, naweza nikasema hivyo. Nafikiri kila mtu anafahamu Netflix ni nini na ni kitu ambacho ni platform ambayo watu wengi wenu mnaifahamu. Kwa muda mrefu sana waigizaji wetu wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi lakini hawaendi international, kwa maana ni watu ambao wamekuwa wakifika tu hapa hapa na wakicheza kwenye hii anga zetu za hapa Tanzania, tofauti na kwenye industry ya music ambao tumeona wakipenya kupitia platform tofauti tofauti. Lakini habari njema ni kwamba kuna filamu ambayo ni kubwa sana, naweza nikasema, lakini hii filamu ni filamu ya nje ambayo imeshirikisha waigizaji wetu hapa Tanzania, na mimi nikiwa kama naweza nikasema mhusika mkuu katika hilo, ni kwamba hii filamu imekuja kuleta mapinduzi katika hali kubwa sana katika ufanyaji wake, kwa maana ya kwamba ipo kwenye mazungumzo na Netflix na anytime huenda ikaonyeshwa katika Netflix. Lakini katika kuonyeshwa huko kuna waigizaji ambao ni wa nje. Hii ni filamu ambayo imedirectiwa na mtu kutoka Australia ambaye anafahamika kwa jina la Maddie Woods, lakini kuna Prima Smith na kuna director kutoka hapa Tanzania ambaye ni Neema Ndepanya, yeye yuko hapa, mtaweza kumuona. Lakini katika hii filamu wameigiza watu kutoka Australia, wameigiza watu kutoka Nigeria na Tanzania. Kuna waigizaji wetu ambao wamefanikiwa kuigiza kwenye hii filamu. Na mbali na hivyo, kuna kitu kikubwa ambacho kiko kwenye hii filamu ambacho mtakiona, lakini bajeti yake sio bajeti ya filamu zetu ambazo tumezoea za kawaida, na imekuja katika mapinduzi ya tofauti, naweza nikasema hivyo. Lakini kabla sijaongea sana na kuruhusu vitu vingine, najua nina mambo mengi sana ya kuongea baada ya kuona, ningependa kidogo sijui watu waiangalie kwanza trailer yake kabla hatujaenda mbali, ama ni mngeshauri nimalize tu kuongea alafu tuongee? Okay. Hii ni filamu ambayo imeshutiwa ndani ya miaka miwili from 2016 to 2018 na release ndio inakuja 2019. Lakini mbali na hapo, producer ambaye amefanya hii filamu anafahamika kwa jina la John Kay, ambaye yeye vile vile amecheza. Huyu ni producer ambaye yuko Australia, Sydney, lakini ni mtu ambaye ana uraia wa Burundi na Tanzania na yuko Australia kwa karibu miaka mingi sasa hivi, ila alikaa Tanzania kwa miaka kama 11, 12 kabla hajatoka kwao Burundi. Kwa hiyo katika hii filamu wahusika wakuu kuna Van Vicker, kuna Wema Sepetu, kuna AUNTY Ezekiel, kuna mtu anaitwa Stanley Msungu, lakini kuna waigizaji kutoka India, kuna waigizaji kutoka Australia, kuna waigizaji kutoka Nigeria ambaye huyu hajulikani sana. Na mbali na hivyo vile vile kama nilivyosema kwamba imedirectiwa na huyu jamaa ambaye anaitwa Prima Smith ambaye ni Indian film director, na kuna mtu anaitwa Maddie Woods ambaye huyu ni Australian graduate director, na hata ukigoogle ukiandika Prima Smith unaweza ukapata ni mtu wa aina gani. Lakini vile vile kwa hapa Tanzania Neema Ndepanya ndo ameweza kushughulika nayo kwa sababu imeshutiwa kwenye nchi mbili, nchi tatu tofauti. Na producer wa hii filamu ambaye ameandika story yake ni John Kay ambaye nimeshakwambia naye ni mmoja kati ya waigizaji. Lakini hii ni filamu ambayo naweza nikasema imekuwa rated kwa mature audience. Lakini budget ya hii filamu ni 200 million, naweza nikasema hivyo. Na sio, ukiiona promo yake nafikiri unaweza ukaelewa nini ambacho nasema. Na baada ya kikao hichi ama press hii, trailer yake itapatikana moja kwa moja kupitia bio yangu, ukilink pale na bio za watu ambao nitawatangazia baada ya hapa, na utaweza kuona trailer ya hiyo filamu ambayo itakuja kufanyiwa launch mwezi wa 3 ndani ya mwaka huu hapa. So mbali na hivyo vile vile imeshutiwa katika nchi mbili, imeshutiwa Australia, imeshutiwa Tanzania, na imetumia sound studios mbili kubwa, imetumia Best Productions Na naweza nikasema watu ambao wamefanya hii filamu sio watu ambao tumewazoea kila siku, ni watu ambao wako professional kidogo. So kwa sasa, kabla sijaenda mbele, maana mengine nitaongozwa na maswali yenu, ningependa kidogo tuone kipande, naweza nikasema trailer yake ambayo watu wengine wataipata kuiona kwenye YouTube, lakini kwa nyinyi ambao mmefika hapa muweze kuona ni kitu gani ambacho kipo, ambapo humu ndani mtamuona Wema Sepetu, mtamuona Aunty Ezekiel na mtaona baadhi ya watu wengine. Then baada ya hapo nitakaribisha maoni, maswali na chochote ambacho mngependa kukifahamu. Ray
Kubwa, tuangalie macho kwenye screen, tuje nyuma kidogo, tukimaliza hapo hizi clip zote tutawapatia.
kumtambulisha mmoja kati ya watu ambaye ameshughulika ku direct kwa hapa Tanzania, kwa sababu kama nilivyosema ni filamu ambayo imefanyika katika nchi mbili, imefanyika Australia, imefanyika na Tanzania, kwa sababu ni kama story ambayo inahusisha kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania kuna director ambaye amefanya na ni Neema Ndepanya. Neema, yeah, this is Neema Ndepanya kwa hapa Tanzania. Njoo mbele mami. Ya, kwa hapa Tanzania Neema ndo ambaye ameshughulika nayo, lakini kwa Australia kuna mtu anaitwa Prima Smith ambaye tayari nimeshawaambia, hata ukienda Google unaweza ukamkuta ni nani, na kuna jamaa ambaye anaitwa Maddie Woods. Lakini kama ambavyo nimeshasema, details zote ambazo nimezisema chache kwa uchache ni hizo, ila kubwa ni kwamba huenda waigizaji wetu wakubwa kwa mara ya kwanza wakaonekana kwenye Netflix kupitia filamu hii ambayo iko, nafikiri ni kitu kikubwa sana kwetu, kumuona Wema Sepetu, kumuona Aunty Ezekiel, kumuona Stanley Msungu kwenye Netflix, kwenye platform ya Netflix kupitia Cops Enemy. Mimi na uhakika kwetu ni kama kitu ambacho cha kujivunia, naweza nikasema hivyo, ukizingatia kwa Afrika tumeona filamu ya Genevieve Lionheart ndio ambayo imefanikiwa kuingia kwenye platform hiyo. So kama labda una lolote la kuongea, ila kabla sija nini, kuna mtu mwenye maswali, chochote ambacho anataka kuuliza, chochote, maoni, anything.
Okay, asante sana. Mimi naitwa Danzo kutoka Samisago. Kwanza nikupe hongera, ni bonge moja la movie. Trailer tu inaonyesha kwamba itakuwa ni movie kali sana, mpaka watu wanaomba irudiwe. So hongera kwako, lakini pia hongera kwa Neema, umefanya kitu kizuri. Wakati unaongea mara ya kwanza ulisema mimi ndio mhusika mkuu, nika quote, ulikuwa ukimaanisha nini? Kwamba ni kazi yako as umeinunua, unaisimamia, ume play part gani mpaka kusema wewe ni mhusika mkuu?
Asante sana. Kama nilivyosema, producer kabisa wa hii filamu yuko Australia ambaye anafahamika kwa jina la John Kay. Huyu ndio producer ambaye ndio amecheza pia. Ukiona kijana mweusi ambaye ameonekana kwenye hiyo filamu, ambaye nilikuambia kwamba ana uraia wa sehemu mbili lakini makazi yake ni Australia. Lakini kwa hapa Tanzania mimi ndio muhusika mkuu katika maana ya kuisimamia kimauzo, kipromotion na kwenye kila kitu. Kwa hiyo hata kwa distributors wote ambao labda mtu yoyote ambaye anataka chochote na hii filamu, muongeaji mkubwa ni mimi. Kwa hiyo ni kama sehemu ya hii filamu katika namna kubwa, kwa maana ya hapa Tanzania ndio nimepewa jukumu hilo. Yeah.
Asante. Mimi naitwa Kasim Fulgence, natoka Jamvi la Habari, na maswali ambayo ningependa Watanzania wafahamu ni kwamba ishu ya kwanza, hii sinema ni kwamba imecheza na kuhusisha wasanii kutoka Tanzania. Kwa hiyo tunategemea kuona vitu vingi sana ambavyo vitaonekana, kuanzia uhalisia wa namna ambavyo karakta wetu tutaona, kile ambacho tunakiona kwenye filamu zetu za kila siku, sasa tuione kikiwa kimeimprove kwenye sinema hii. Lakini lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo kwa sasa hivi inakuwa kwa kasi kubwa sana. Je, kwenye movie hii imetumika kwa kiasi gani ili kuhakikisha na sisi lugha yetu inatambulika kimataifa? Lakini la pili ambalo la msingi pia, tumemwona msanii Wema Sepetu. Tunafahamu kwamba amesimamishwa kujihusisha na masuala ya filamu.
Sasa tayari mmeshautumia na sasa hivi ndo mko kwenye hatua ya kuitangaza ili iweze kutoka. Sasa hili mnalichukuliaje kama changamoto kuelekea katika swala zima la kuitoa hii film ni movie? Asante.
Asante. Swala la Wema nitamwachia Neema atalijibu kwa sababu yeye pia ni manager wake. Lakini swala la kwanza ambalo umezungumzia, sorry, lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili.
Hii filamu kwa ambao hawafahamu imefanywa kwenye version mbili. Ya kwanza kabisa imetumika Kiingereza na Kiswahili, katika maana ya sehemu walizocheza wakina Wema kuna sehemu ambazo zina Kiswahili na Kiingereza kidogo. Lakini sehemu ambayo wamecheza Australia na kote imetumika lugha ya Kiingereza, lakini vile vile ina version yake ya Kiswahili ambayo kama wamefanya duplicate, yani wamewekea maneno kwa juu tafsiri yake. Kwa hiyo kuna version ambayo iko ya Kiswahili yote, lakini kwa kuigiza sauti za Kiswahili. Ila hii ambayo ni original ipo kwa Kiingereza na Kiswahili kulingana na sehemu ambazo zimeigiziwa.
Asante. Kabla sijajibu hilo la Wema kufungiwa, najazie kidogo kwa Zamaradi. Kwenye lugha ya Kiswahili tulizingatia, tunajua anti anajua Kiingereza, Wema anajua sana, lakini ilivyofika swala la wao kuingia kwenye hii film kuigiza, tuliomba watumie lugha ya Kiswahili tu kwa sababu tunataka tutangaze pia lugha yetu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, imetumika ipasavyo lugha ya Kiswahili. Nikija swala la Wema kufungiwa, yuko kwenye adhabu, bado hajafunguliwa mpaka sasa hivi. Kuna vitu alimwambia afanye ambavyo vilikuwa vinamhitaji afanye kwa awamu tatu. Amefanya tayari awamu ya kwanza, amekamilisha ya pili, tuliona hata waandishi wa habari walikuwepo. Na sasa hivi ndo anamalizia awamu ya tatu. Lakini kwenye hii kazi alifanya kabla hajafungiwa, na Film Board ilimruhusu Wema kazi zake zote ambazo alifanya kabla hajatenda kosa zinaweza zikaonyeshwa, zinaweza zikaendelea na promotions tu zikaingia sokoni, ila yeye tu hahusiki kujishughulisha na zile feeling. Tukisema kuposti Instagram kama movie kitoka kesho, maybe bado hajafunguliwa, kwa hiyo hawezi kuposti chochote kuhusu film, anatakiwa ku remain silent. Kwa hivyo hii kazi haitoingiliana kitu chochote. Tukitaka kurelease kesho tutafanya hivyo, na ndio maana Wema yuko kwenye nini, kwenye Azam, kwenye mashindano ya film ya Azam, kwa sababu ni movie ambayo alifanya kabla hivyo.
Na swali huko.
No.
Mimi naitwa Lati, natoka Bongo Stars Exclusive. Tumeona umeintroduce teaser ya Cops Enemy, lakini miezi kadhaa iliyopita tulishuhudia Genevieve kutokea nchini Nigeria akizindua movie yake ya Lionheart ambayo imeweza kuingia Netflix na kupata pesa nyingi sana. Mnatuahidi nini kwa movie hii kwa Watanzania? Je, itafika kiwango hicho?
Kama ambavyo nimesema mwanzo na nilivyosema kwamba a big change, maana yangu kubwa ni platform ya Netflix, kwa sababu kwa sisi wa Tanzania kuwa kwenye platform ile naweza nikasema ni kitu kikubwa, ukizingatia hakuna filamu hata moja ama mwigizaji hata mmoja ambaye ameweza kufanikiwa kufika kwenye level ambayo labda wenzetu mfano Genevieve ambaye amefika. Kwa hiyo kama ambavyo nimekuambia ni kwamba kwa sasa hivi yapo mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya upande wa producers wa hii filamu pamoja na platform ya Netflix. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea saa yoyote, na naweza nikasema kwa 75% ni kama tuko pale kwenye kuingia kwenye hiyo platform ya Netflix.
Anaitwa Boni David, natokea The Minutes TV. Kwanza niwapongeze kwa hatua kubwa ambayo mmeifanya, lakini pia as you know kwamba teknolojia inakuwa, tunatoka 4G sasa hivi tunakimbilia 5G, Mungu akisaidia mpaka 6G. Kitu ambacho nataka kukiuliza ambacho kinaweza kikawa kina msingi miaka 5 mbele, kwa sababu Ukianza kufuatilia fuatilia movie za kina Bruce Lee huko hadi sasa hivi tunazikuta kwenye platform mbalimbali, lakini movie zetu zimekuwa ni ngumu sana kuzikuta kwenye platform ambazo tunaweza tukadownload then tukanunua tukawa tunaangalia. Vipi mmejipangeje kwenye hii movie kuhakikisha kwamba hata watoto wetu miaka 30, miaka 70 mbele waje waikute hii na waangalie, wafurahie matunda ambayo nyie mnaenda kuyaonyesha, maybe kama deal itatokea huko Netflix.
Naweza nikasema kitu ambacho kimefanyika leo ni kama kuintroduce na kuweka awareness, watu wafahamu nini ambacho kinaendelea, katika maana ya kwamba wafahamu kwamba kuna filamu ya namna hii na ni kitu kikubwa ambacho kinakuja. Lakini naweza nikasema haijaishia hapa, na huu sio mwisho, huu ni mwanzo wa mengi mazuri kuhusiana na Cops Enemy. Leo tulitaka tu watu wajue kwamba kuna kitu kinaitwa Cops Enemy. Baada ya Cops Enemy sasa ndio zitakuja taarifa tofauti kwamba Cops Enemy itakuwa kwenye platform fulani, itakuja kwenye platform fulani. Tumeitangaza Netflix kwa sababu pia tulikuwa excited na Netflix. Kama ambavyo unajua ni kitu kikubwa kwetu, tofauti na platform nyingine, application na nini ambazo zinawezekana na ni vitu ambavyo vipo tu. So kuna sehemu nyingi ambazo mtaweza kupata hii filamu, lakini itategemea na exclusivity yake na kampuni ambayo tutaingia nayo mwanzo. Ila kwa sasa hivi nafikiri ni vizuri tukajua kuhusu Cops Enemy, then baadaye tutaenda mbele.
Hongera, hongera sana kwa kitu ambacho umekifanya.
Asante.
Lakini sio mbaya tukijua changamoto hata mbili tu au tatu ambazo umezipata kukamilisha hiyo kitu.
Changamoto nitaongea mimi, lakini nitampa na nafasi Neema. Lakini changamoto ambazo zipo, unajua chochote kizuri kina vitu vingi nyuma. Kwa hiyo mpaka unaona kitu kimekamilika kuna mambo mengi, kama ambavyo nimekuambia ni filamu ambayo imeanza tangu mwaka 2016, imeshutiwa 2016, lakini 2016 imekuja kuwa released mwaka 2019. Changamoto ya kwanza, budget ya hii filamu ni kubwa sana, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kampuni zetu nyingi za hapa Tanzania kwenye kusambaza, hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa ambayo tunaiface. Kwa maana ya kwamba imagine kwa filamu ambayo imeshutiwa kwa 200 million, niambie ni kampuni gani ambayo inaweza ikajitoa either ikarudisha katika kiwango kile ama kwenda sawa katika kurudisha, kwa sababu filamu zetu nyingi tunajua mtu anafanya filamu kwa milioni 10, 15, 20 ndio budget kubwa. Kuna wengine hadi wanafanya milioni 8, 5, comedy ndio hadi milioni 3. Hiyo ni vitu ambavyo tunajua, lakini this is, yani naweza nikasema ni filamu ambayo imefanywa kwa budget kubwa mno, na ni kutokana na vitu vingi, production house yake, nauli, visa, kuna watu ambao walikuwa wanatakiwa kwenda kule na imeshutiwa kwenye nchi mbili tofauti, organizing mtu kama director wa hapa kuorganize madirector wa kule. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vimefanyika ambavyo budget imejikuta imekuwa kubwa sana. Sasa budget kubwa, na ukiangalia soko letu sisi bado sio kubwa, especially kwenye distributors. Naweza nikasema kwenye kuuza kuna changamoto ya mtu kufikia kwenye level ambayo sisi tumefika. Kwa hiyo huenda akatokea mtu ambaye akaleta mapinduzi akasema, you know what, mimi acha nijitoe. Sijui.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.